Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ambayo ipo leo hii na inaonekana kusambaa katika vyanzo vya habari hasa katika gazeti la Fahari Yetu leo hii toleo lake la tarehe 23 mwezi wa 4 2019 ni ile taarifa yenye kichwa cha habari kinachosomeka kwenye gazeti hilo kwamba DC Katambi aanika ufisadi wa Zitto, aelezea jinsi alivyomfahamu kwa kina, asema kama anabisha aende mahakamani. Sasa nikasema ngoja nasi tuitafute hii taarifa tushare nayo kupitia Gilly Bonny Online TV, na kwa bahati nzuri tumefanikiwa kuipata. Kwa hivyo nataka tutirike nayo moja mpaka mwisho kadri ambavyo imechapishwa kwenye gazeti hilo. Itakumbukwa kwamba taarifa hii kama nilivyosema awali kwenye gazeti hilo imechapishwa kwamba Patrobas Katambi aanika ufisadi wa Zitto Kabwe. Naenda nayo sasa kusomea kama ilivyoandikwa. Katika listi hii ya mafisadi mibuyu 11 upinzani leo, naanza na mmoja kwa machache ambaye ni Zitto, Mheshimiwa Zitto Kabwe, mbunge ACT Kigoma mjini. Anajipambanua na kuhubiri yeye ni mzalendo na mjamaa. Ikiwa yafuatayo yanamkabili, anapata wapi uhalali wa kunyoosha watu vidole? Moja, Mheshimiwa Zitto alipokea hongo kutoka Barrick kuziba mdomo pamoja na vifaa vya kukarabati shule jimboni kwake vyenye thamani ya dola 2,000 kinyume na sheria ya CSR baada ya kuwa mwiba kwao katika kudai mabadiliko ya mikataba ya madini isiyo na faida kwa taifa. Mchakato wote ulimnufaisha kwa zaidi ya shilingi bilioni 1. Baada ya hongo ghafla, alikuwa mkimya kwenye bunge na katika kamati ya Rais JK chini ya jaji mstaafu Mark Bomani hakukomaa kulizungumzia kabisa the Bowman Report. Na hata kama utungaji sheria mpya ya madini mwaka 2009 hakuwa mpingaji kama ilivyotarajiwa. Ukweli huu ambao haujakanusha mpaka leo umethibitishwa na uchunguzi uliofanywa na Adam Hopper kwenye ripoti yake aliyoiwasilisha chuo kikuu cha Carleton mwezi Julai 2011 kwa mujibu wa gazeti la The Guardian la Uingereza la Septemba 4 mwaka 2011. Je, hii sio kutumia cheo kutishia au apewe hongo kwa taasisi, makampuni au serikali? 2. Mheshimiwa Zitto anatuhumiwa kumiliki ghorofa kubwa Dodoma ambalo ujenzi wake hauendani na kipato chake halali, na awali zilipigwa kelele akaamua kusitisha ujenzi. Ghorofa hilo hajalitaja kwenye mali zake, lakini ukweli uliopo ni mali yake kwa mujibu wa nyaraka za, na hata mke wake mara kadhaa ameonekana akisimamia kwa kificho finishing ya jengo hilo, na wapo mashahidi katika idara zote zinazohusika viwanja na ujenzi kuthibitisha umiliki wake. Mheshimiwa Zitto, tatu hiyo. Mheshimiwa Zitto ametajwa kwenye jarida la The African Confidential lililoandika kuhusu ufisadi katika mifuko ya hifadhi ya jamii tangu awamu ya tatu, ufisadi ambao ulihusisha vigogo wengi kwa miaka mingi. Mheshimiwa Zitto ni miongoni mwa wanasiasa waliotajwa kwa majina kwa namna kamati aliyoiongoza kwa miaka 8 iliyofumbia macho madudu katika mifuko ya hifadhi hususan NSSF kinyume na ilivyotarajiwa. 4. Mheshimiwa Zitto kuna ushahidi kuwa kwa miaka yote aligeuza kamati ya PAC kama duka binafsi kwa kutishia wakurugenzi wakuu wa taasisi za umma. Baadhi ya waliokuwa wajumbe wako wanakiri wamepokea bahasha ambapo wewe ulichukua kiasi kikubwa zaidi kama mwenyekiti na kufumbia macho makosa ya wazi ya ubadhilifu katika taasisi za umma kama NHC, NSSF, TANAPA, TANESCO, TPA na kadhalika. Mpaka baadaye majipu haya yamekuja kutumbuliwa na serikali ya awamu ya tano. Waeleze wa Tanzania uongozi wa kamati hiyo uliupataja mara kwa mara, hata baada ya wabunge wa CCM walishangazwa na kukerwa na hiyo. Tano, Mheshimiwa Zitto, Tanzania wanajiuliza majipu aliyotumbua Rais Magufuli baada ya kuingia madarakani katika mashirika ya umma, kwa nini kamati yako iliacha na kuyafumbia macho kama hakukuwa kwenye projekti ya kutumiwa na mafisadi? Sita, Mheshimiwa Zitto, kwa nini mwanzo alionekana kuisifia sana serikali ya awamu ya tano na hasa Rais Magufuli na sasa unaipinga vikali? Je, tuamini hayo ni matokeo ya kukosa uwenyekiti wa PAC na baadaye kupoteza matumaini ya kuwa ungeteuliwa waziri wa nishati na madini bila kujali chama chako kama ilivyokuwa kwa Profesa Kitila Mkumbo na Anna Mghwira?
Kumbuka wapinzani wenzako walivyotoka nje bungeni kupinga matokeo ya Zanzibar, yeye alibaki kama mkakati wa kuishawishi CCM na mwenyekiti wake wa muamini na apewe tena uwenyekiti wa PAC. Anajua alipanga nao huo mkakati. Baada ya hayo yote kugonga mwamba, amegeuka mbogo na kuanza kuifuatilia na kuitia madoa kwa nguvu zote halali na haramu serikali ya tano. Mheshimiwa Zitto, ulikaririwa kupitia press conference ukisema na kuponda sana muungano wa Ukawa na kusisitiza Ukawa ni wasakatonge. Pia siku zote za baadaye kupitia presi uliwahi kusisitiza ushahidi upo, kama mtu anataka siasa za ulaghai basi aende Ukawa. Akawa anaisifu serikali ya awamu ya tano na baadaye kwa kulinda maslahi yake kisiasa aligeuka na kuanza kuiponda serikali ya awamu ya tano kuwa ni ya kidikteta na inayominya demokrasia. Je, unatuambia nini Watanzania kuhusu siasa za ulaghai na usakatonge za kutumia cheo na elimu kupandisha mambo ili kulinda maslahi binafsi na si ya umma? 9. Mheshimiwa Zitto alipofukuzwa Chadema alidai kuonewa kwa fitina kuwa alitaka kumpindua Mheshimiwa Mbowe katika kiti chake na akawa tuhumu Chadema kwa ubadhirifu mkubwa wa fedha na uongozi wa kidikteta. Je, ilikuwa kweli? Na kama sio kweli, kwa nini aseme uongo? Je, Watanzania tuendelee kuamini kwa lipi? 10. Mheshimiwa Zitto ulipotoka Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu alisema yale waliomtuhumu nayo pamoja na kupewa gari mbili na Mheshimiwa Mkono hakukanusha, bali uliendeleza tuhuma kwa Mheshimiwa Mbowe kama ulivyokaririwa hapo chini ukimjibu Mheshimiwa Lissu. Je, kwa siasa za aina hii zisizo na chembe ya uzalendo wa Tanzania tuendelee kuamini kwa yapi ukweli na yapi ya uongo tusiamini? Haya, afa kaeka sasa Mheshimiwa Zitto hapo. Ulisema haya ukimjibu Lissu ulipofukuzwa Chadema. Lissu anasema nimepewa magari mawili na mzee Mkono. Anasema kaambiwa na Mkono na amini Mkono alimwambia pia mwaka 2005 alimpa Freeman Aikaeli Mbowe shilingi milioni 40 ili Mbowe asifanye kampeni Musoma vijijini. Nadhani alimwambia pia mwaka 2010 baada ya orodha ya mafisadi kutangazwa mwaka 2009 Mkono alimpa fedha shilingi milioni 20 za uchaguzi wa Tarime na Freeman akasema kwenye chama ametoa mkopo na akalipwa. Nadhani alimwambia pia kuwa mwaka 2010 Mkono alimpa Mbowe shilingi milioni 200 za kampeni ya silaha. Pia hakusahau kumwambia kuwa Rostam Aziz alimpa Mbowe shilingi milioni 100 za kampeni. Lissu anajua kuwa gazeti la Tanzania Daima limeanzishwa na fedha za chama kutoka Conservative Party. Nimefanya internship yangu kwa Mkono and Company Advocates kuhusu masuala ya mikataba. Mzee Mkono ni mzee wangu na alisaini petition ya kumtoa Waziri Mkuu Pinda. Lissu awaambie waliomtuma wamwambie ukweli wote. Lissu ajue yeye ni kifaranga tu. Mimi namtaka mama wa kifaranga ajitokeze aeleze aliingia dili gani na Sumaye mwaka 2005 kufuatia deni lake la NSSF. Aweke wazi mkataba wake kati yake na NSSF kuhusu nyumba ya umma iliyopo Club Billicanas. Anasema they must know I am not push over. Chacha died I won't. Mtu ambaye hawezi kuheshimu mke wake aliyemzalia watoto hawezi kunyoshea mtu kidole kuhusu maadili. Mwisho wa kunukuu. Huyo ni Patrobas Katambi. Sasa alikuwa na nukuu yale ya Zitto Zuberi Kabwe pamoja na Tundu Lissu. Haya, anaendelea na 11 Patrobas. Kwa mujibu wa gazeti sasa, Mheshimiwa Zitto, je, huoni kwamba usahaulifu wetu wa Tanzania kuto kusoma kwa udadisi pamoja na kutofuatilia sana historia ya matukio ndio mtaji wa wanasiasa maslahi na walaghai wanaohatarisha amani, umoja na mshikamano na maendeleo ya taifa letu? 12. Mheshimiwa Zitto, je, nini maoni yako kwa siasa hizi za kijasiriamali, kinafiki, chuki, fitina, uzandiki na uongo zenye ujamaa wa kibepari usio na chembe ya uzalendo kwa matendo katika maslahi ya ustawi wa taifa letu Tanzania? Je, tuendelee na siasa hizi ili tuangamie kama nchi nyingine tajiri kwa rasilimali za Kiafrika zilizoangamizwa na viongozi wake wenye tamaa za madaraka, mali na sifa? 11. 13 inaenda. Mheshimiwa Zitto, ni kwa nini Mheshimiwa Jussa aliwahi kukutuhumu na kukujibu akamaanisha wewe una ndimi mbili ukiwa kiongozi tunayekuamini? Ukweli wa kauli hiyo ni upi?
Haya. 14. Mheshimiwa Zitto, je, unaweza ukaweka wazi wa Tanzania ukiwa mzalendo na mjamaa muumini wa Azimio la Arusha na Tabora, mbali na pesa yako binafsi ulipata wapi milioni zaidi ya 700 za Kitanzania kuanzisha chama cha ACT na za kampeni uchaguzi mkuu 2015, ukisimamisha wagombea ubunge na udiwani katika majimbo 214, ukizidi vyama kongwe vyote vya upinzani sambamba na ukwasi wa mali, hisa na uwekezaji ulionao ndani na nje ya nchi wenye thamani ya mabilioni kinyume na kipato chako halali, mbali na mali ulizoorodhesha katika Tume ya Utumishi wa Umma. 15. Mheshimiwa Zitto, skendo ya escrow na IPTL, uliwahi kuchapisha kitabu kijarida na baadaye kukisambaza vikatekelezwa. Alituhumiwa kupokea hongo kutoka kwa Singset ya zaidi ya shilingi milioni 50. Alikwepa kujibu tuhuma hizo. Watanzania wana kiu ya kujua ukweli juu ya tuhuma hizo. Anahoji sasa Patrobas kwamba Watanzania wana kiu ya kujua ukweli juu ya tuhuma hizi ambazo Zitto Kabwe alituhumiwa nazo. Mwisho, Mheshimiwa Zitto ajue sina ugomvi wala maslahi binafsi na wewe kama Watanzania wengine, isitilii shaka elimu yako, ila natilia shaka aina ya siasa yako na uhalali wako wa kutuhumu wengine. Watanzania tuko tayari kukuamini endapo utathibitisha tuhuma hizi za muda mrefu sio za kweli kwa ushahidi usioacha shaka yoyote ile, ili tuamini na kuwa hautumii elimu na cheo chako kisiasa kujinufaisha na sio faida ya taifa letu. Nipo tayari kwa lolote, hata kikibidi kwenda mahakamani. Asante kwa kunisikiliza. Listi itaendelea. Na Patrobas Katambi, mwanasheria, mwana CCM, mwenyekiti mstaafu Bavicha taifa, alafu vile vile sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Sasa kitu ambacho nimekuja kukigundua kwa jinsi ambavyo hii taarifa imechapishwa kwenye gazeti la Fahari Yetu ni taarifa ambayo Patrobas Katambi aliitoa mwaka 2018 June 3, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Alifanya mkutano na waandishi wa habari Dar es Salaam akaitoa, na ni taarifa ambayo pia imechapishwa leo kwenye gazeti la Fahari Yetu. Nikasema hii taarifa mbona kama nzito nzito, hebu ngoja tu tuifuatilie. Nikaona ngoja tuilete kwako, na ndugu yangu ndo ambayo umeisikia. Utanipatia maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Maoni yako ni muhimu sana katika hili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.